Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Bishop Dianah wa kanisa la United Christian Ministries, na wakaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka kuzungumzia kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Marko 16 mstari ni wa 5. Maandiko yanasema kwamba wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Yesu ameteseka ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Dhambi zetu amezibeba mpaka pale msalabani. Tuko huru kwa mapigo yake Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema kwamba wanawake wakaamka asubuhi mapema, wakaenda male kaburini, wakienda kumpaka mwili wa Yesu manukato. Lakini walipofika mahali pale, maandiko yanasema kwamba jua lilipoanza kuchomoza, walipofika mahali pale walikuta kijana amekaa, amekalia lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa juu ya kaburi la Yesu Kristo. Nataka kuzungumza na mtu mahali hapa. Haijalishi ya kwamba umepitia maisha gani na mateso ya aina gani. Linalojalisha ni kwamba Yesu amefufuka ndani mwako, na jiwe ambalo lilikuwa nzito, ambalo lilikuwa limekalia mambo yako, Yesu amelifingirisha. Maana kwa mapigo yake Mwenyezi Mungu tumepokea uponyaji. Maandiko yanasema kwamba wanawake hawa, wamama walipofika mahali pale, Maria Magdalena na Mariamu mama Yakobo walisemezana njiani ya kwamba ni nani atakayevingirisha lile jiwe. Lakini walipofika mahali pale, maandiko yanasema kwamba walikuta lile jiwe limekwisha kuvingirishwa. Na ya ajabu ni kwamba walikuta kijana amevaa nguo nyeupe, amekalia lile jiwe. Nataka kusema na wewe leo ya kwamba shida ulizo nazo, tabu uliyo nayo, Mungu amekushughulikia. Na nataka nikuambia kwamba ona maono leo, ni kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya watoto wako, na kwa sababu ya huduma ulio nayo. Ona sasa maono, usione vitu vilivyopita, ona maono yaliyo mazuri. Uwe na maono katika maisha yako, maana hawa mama waliona yule kijana na wakaona kweli amevaa mavazi meupe. Kwa hivyo katika maisha yako ona sasa vitu vilivyo vizuri, ona maisha yaliyo mazuri, ona mbele ya kwamba Mungu anakushughulikia na vitu vinabadilika, mambo yanakuwa sawa katika maisha yako. Usione shida tena, usione tabu tena. Uliye mgonjwa, magonjwa yakauke. Uliyelemewa na shida na mateso katika maisha yako, ona sasa ushindi. Usione hayo magonjwa, usione hiyo tabu, ona ushindi katika maisha yako. Maana hawa mama walimuona kijana. Maono yako yafunguliwe, uwe na maono yaliyo mazuri, maono ya baraka, maono ya ushindi, maono ya kuinuliwa, maono ya kuwa kiumbe kipya tena katika maisha yako. Na yule ambaye hujaokoka, nataka useme maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimelisikia neno hili, limenibariki na hata kunibadilisha. Neno hili wacha likawe ngao katika maisha yangu. Ninatubu dhambi zangu na makosa yangu, ninaokoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike katika kitabu cha uzima. Na Mungu akubariki unaposimama katika wokovu. Tafuta kanisa, tafuta mchungaji atakayesimama pamoja na wewe. Anza kutafuta neno lake Mwenyezi Mungu na uone maono katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka niseme asante kwa sababu ya msikilizaji aliyekupokea siku ya leo. Mungu wetu Baba, badilisha maisha yake aone maono. Asante Kristo kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Social media, nitafute Bishop Dianah Ministries, YouTube Princess Dianah. Tafutilia, utapata kila kitu ambacho nahitaji, nyimbo zangu na kila kitu mahali pale. Mungu akubariki sana.